Are you looking for a place to grow in faith, connect with God, and experience His presence? Welcome to Tanzania Assemblies of God Ukonga Revival Church. Located at Ukonga Magereza, behind the main prisons officers' mess, we invite you to join us in worship and fellowship throughout the week. Every Sunday, we have Sunday school that
Kutambua uthamani alionao Yesu katika maisha yetu. Katika maisha yetu sisi kama wanadamu kuna vitu vingi vya thamani. Katika maisha yetu sisi kama wanadamu kuna vitu vingi vya thamani kama kuwa na watoto. Nikadadavua watoto ni nguzo kubwa sana katika familia. Haleluya. Nikasema kuwa na nyumba ya kuishi, kuwa na mashamba, kuwa na gari la kutembelea na kuwa na pikipiki, angalau hata baskeli. Lakini pia nikasema wewe jana kuna vitu vingine vya thamani kama aina mbalimbali za madini kama dhahabu, alimasi, kopa, tanzanite, lakini pia kuwa na fedha aina ya euro aidha dola. Lakini vitu vyote hivyo, kuwa na watoto, kuwa na magari, kuwa na nyumba, kuwa na aina za kifedha, haziwezi kumsaidia mtu chochote. Anayeweza kumsaidia mtu chochote na waliye thamani kuliko vitu vyote ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema maeneo makuu manne ambao uthamani wa Yesu Kristo unatakiwa kuonekana kwetu. Nikasema tutaenda kusoma Danieli 6 mstari wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie. Danieli 6 mstari wa kwanza. Nikasema hilo utamwona Mfalme Dario wakati alipomteua Danieli kuwa mtu mhasibu wa kumpigia mahesabu na watu wengine, ikaja chuki katika wale manawali, aidha wale mawaziri, wakaenda kumsemea vibaya kwa Dario. Kwa kifupi kabisa, Dario akachukua hatua ya kumtupa Danieli katika tundu la simba. Danieli alisema, mimi siwezi kukuabudu mfalme. Wale watu walienda kumwambia mfalme kwamba katika siku hizi 30 asiwe mtu mwingine wa kuabudiwa. Na nilizungumza wewe jana kwamba hakuna mtu asiyokuwa anataka sifa. Kila mtu anataka sifa. Hata mimi natamani sifa. Nikasema hata kama natembea namna hii, naomba tu unipe sifa hivi hivi ninavyotembea. Kila mmoja anataka apendwe jinsi alivyo. Mchapie Bwana Yesu makofi. Wakati Dario aliposikia hiyo akaona hapa imekaa vizuri. Lakini Danieli akasema hatuwezi, aidha siwezi kukuabudu wewe. Ikaleta chuki, akatupwa kwenye tundu la simba. Kwa nini Danieli alikataa? Alimthaminisha Yesu kwamba Yesu ni wa thamani kuliko ile amri ambayo iliyowekwa. Unanisikiliza vizuri eh? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata na sisi tunapopita kwenye shida, matatizo, lazima tumuonyeshe Yesu Kristo kwa yeye ni wa thamani kuliko shida hiyo husika, aidha jaribu hilo ambalo lipo mbeleni. Amina eh? Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo nasema kwamba uthamani wa Yesu unatakiwa uonekane kwa mtu binafsi. Na hii napendeka kuzungumza kwamba usitegemee wokovu wa baba wala wa mama. Usitegemee wokovu wa mume wako aidha wa kaka yako. Simama wewe kama wewe binafsi. Siku ile ya hukumu utasimama wewe. Na mimi namwambiaga mke wangu, mimi nitasimama mimi kama mimi na wewe kama wewe. Haleluya. Na uthamani wa Yesu Kristo namba 2 unatakiwa uonekane katika kanisa la mahali pamoja. Kanisa la mahali pamoja natakiwa imuonyeshe Yesu Kristo ni wa thamani. Na nikasema ule wai wa jana kwamba mimi nimeokoka, huu ni mwaka wa 30. Nimeokoka mwaka 82, lakini kiuchungaji nina miaka 30. Nina kauzoefu. Kauzoefu kazuri tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilisema wai wa jana, TAG yetu hii tunaenda hata makanisani mengine tunakuta watu wanalala na usingizi unachapa kanisani na ibada inaendelea. Kwa Toma hiyo kitu haipo, lazima tumuonyeshe Bwana yupo hapa. Unaenda kanisani watu wanalala kanisani. Baba, nilisahau kitu.
Wakati mimi nimeteuliwa kuwa yani makamu mwangalizi ndani ya miaka miwili. Mwanjala ni rafiki yangu, alikuwa mchungaji wenu msaidizi hapa. Yeye alipoanzisha kanisa kule Sumbawanga na mimi nilipoanzisha kanisa tulikuwa kama kilomita 2 tu. Na Mwanjala ni mtu wa karibu na mimi sana. Anajua msimamo. Hata ukitoka baba mpigie, mwambie Thomas anatudua, sema hiyo kitu achana nayo hiyo kitu nyingine hiyo. Unaleta mchezo kwa Yesu. Kwa Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi aliye hai. Haleluya. Kanisa la mahali pamoja la Ukonga, tunatamani tuseme ya kwamba, na natamani nalitabiria kwamba uamsho huu wa miaka 13 ikimpendeza Bwana utokee Ukonga, wala si wapi kwingine. Hakuna Bagamoyo wala nini, Ukonga hiyo. Tunatamani Yesu atende miujiza, watu watembee, viwete watuone, wenye ukoma watakasike. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ukonga sio mahali pengine. Tunatamani uamsho utokee Ukonga, sio Bagamoyo wala Arusha, Ukonga. Umenielewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 3, usamani wa Yesu Kristo. Hiyo kanisa la mahali pamoja, Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, utasoma nyumbani. 12 Matendo ya Mitume mstari wa kwanza. Tumsamanishe Yesu. Usamani wa Yesu Kristo. Namba 3, unatakiwa kuonekana katika familia. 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 Bwana Yesu atusaidie. Familia ya baba na mama na watoto. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Nakwenda haraka sana, muda unaniacha. Nikasema pale kunyumbani Kigoma, mimi katika mtaa wa 3 na mtaa wa kama wa 4 alikuwepo mchungaji wetu. Sasa hivi sijui hivi baba yupo mzee? Kesha fariki muda mrefu. Mzee Nkone. Alikuwa askofu wetu wa kanisa la FPCT pale Bigabiro. Tulikuwa tunakaa naye. Wenyewe mtaa, sisi mtaa wa 3, wenyewe kama mtaa wa 4, mtaa mmoja. Sasa siku moja mzee Mkono anaondoka anaenda na mke wake kila wakati kanisani. Baba mmoja nyumba ya 7 jirani yake akamuita, akamwambia mzee Nkone, mimi nakushangaa sana. Wewe na mke wako ni kicheko na meno hata yani magigo yale ya nje, maneno yale makubwa yanaonekana, meno makubwa yanaonekana. Mimi na mke wangu kila siku ni ngumi. Nipe hirizi. Jamani, kwa Yesu kuna raha na chenchi inabaki. Hata kama tunazoeka. Jamani, mimi nasema baba niseme hivi. Hakuna mwanamke ninayempenda kama mke wangu. Ni mweusi lakini nampenda. Huyu ni mzuri kuliko wanawake wote. Japo Dar es Salaam kuna wanawake wanayemzidi kisura, lakini yule namheshimu kwa sababu tuliye na safari naye ya kwenda mbinguni. Haleluya! Na ikimpendeza Jumapili tunaabudu wote hapa. Ukimwona kwa macho utamdharau, lakini ni chombo cha Bwana. Ay. Oh! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna ilizi, ilizi yetu ni Yesu Kristo. Huyo ndiye ilizi yetu. Hatuna cha nyamkela, hakuna. Yesu jamani, sijui nimhubirije, najisikia vizuri wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unapigana na mke wako, acha leo. Message hiyo imefika hiyo. Bwana Yesu natusaidie. Namba 4, usamani wa Yesu unatakiwa kuonekana katika viwango vya taifa, nchi. Nikasema wai wa jana, nchi yetu ya Tanzania, nikataja Marais wetu wote sita ambao wametoka, watano, hapakuwepo vita, ila hii ya sita vita. Nikasema kuna shida kuanzia sisi raia na hata kule makao makuu kulitokea shida ya kutokumtii nani? Mungu. Ndio maana Mungu aliachilia damu imwagike live. Mimi sio mfanya siasa, nasema iliyo kweli. Sisi ni waombaji bwana. Natuambia nini? Sisi ni waombaji, tunaiombea nchi na Mungu anasema na sisi kwamba nchi imeenda kinyume na mapenzi yangu. Ndio maana unajua mtu hawezi kupigika bila kufanya kosa. Uongo kweli? Nimemaliza. Sitaki udadavua sana. Nimemaliza. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11 utasoma nyumbani. Wangapi wananielewa hata kama naenda kwa haraka sana? Wangapi wananielewa? Yeah. Asante. Uwe makini sana yule ambao wajana hawakuwepo ama wewe wajana hawakuwepo. Hii ni faida yako. Nikasema sababu 20 zinazoonyesha uthamani wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Sababu 20. Na nilisema 10 jana, naenda nazo kwa haraka. Sababu ya kwanza, ninyi mfahamu kwamba mlikombolewa, aidha sisi tulikombolewa kwa vitu viharibikiavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wetu, nasema kwa mwenendo wetu usiofaa tuliourithi, aidha tuliopokea kwa baba zetu. Ngoja nikwambie, mtoto anapozaliwa na anapoanza kulelewa anachukua tabia za baba na mama, makuzi. Wangu kweli? Nikasema mimi mwaka 79 kama sijakosea, nilienda chumbani kwa baba. Baba alikuwa na hali ya kuacha senti 10 zile za rangi ya shaba nyekundu. Wazee waliiona hiyo kitu. Nikaiba. Mwambie jirani, nikasema uliwahi wa jana, mwambie jirani yako Mchungaji Thomas alikuwa mwizi. Aliiba hela ya baba yake. Tulirisi mwenendo usiofaa. Kati yetu wengine walikuwa wachawi. Kati yetu wengine walikuwa waganga wa kienyeji. Kati yetu wengine walikuwa malaya. Uongo kweli? Leo tunaitwa watakatifu wa baada ya hakuna chawizi tena. Leo tunaitwa wa Thomas ambao wainjilisti wa taifa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa kama mtu anakuokoa, anakutoa kwenye wizi, anakutoa kwenye uganga wa kienyeji. Baba, uganga wa kienyeji unahesabia wewe ni mwinjilisti, unahesabia wewe ni mwalimu wa kufundisha neno la Mungu. Ukipita mitaani unasema mchungaji amepita. Haya haya, ukose kumheshimu huyu mtu, lazima muheshimu, lazima umuone kwamba yeye ni wa maana, kwa maana amekubadilisha. Wewe unaona tunalipa? Wewe unaionaje? Si tunalipa? Tunalipa. Na nasemaga sizeeki leo wala kesho. Maana maandiko yanasema ukimtumikia Bwana Mungu atakuongeza siku zako za kuishi. Sizeeki. Nitaonekana hivi hivi mpaka nile mema ya nchi. Baba na nishamwambia Roho Mtakatifu usiwahi kunichukua mpaka na mimi nitembelee gari. Ay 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 ay. Baba anasema inakuja. Sifi. Na mimi ile kishoka mwanangu nitembeze namna aya. Vilevi mitaani huko vinatembeza, mimi mtakatifu wa Bwana, wewe vipi? Mchapie Bwana Yesu makofi kama umenielewa namna hii. Petro wa kwanza 18:21. Petro wa kwanza 18:21. Tutasoma nyumbani. Sababu ya pili, ukimkosa Yesu katika maisha yako hauna uzima katika maisha. Sababu ya pili, nasema kwa kifupi, ukimkosa Yesu hatuna uzima katika maisha yetu. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Sababu ya tatu, tukimkosa Yesu au kama hatuna Yesu hakuna ushindi dhidi ya mambo ya dunia.
dhidi ya mambo ya dunia. Yohana 5 mstari wa 4. Yohana 5 mstari wa 4. Sababu ya 4. Yesu ni wa thamani kwetu kwa sababu anatuponya magonjwa. Yesu ni wa thamani kwetu kwa sababu anatuponya magonjwa. Zaburi ile 103:1-6. Zaburi ile ya 103:1-6. Na Matendo ya Mitume 9:32. Sababu ya 5. Yesu anatulinda dhidi ya maadui zetu. Yesu anatulinda dhidi ya maadui zetu. Danieli 3 mstari wa 13. Danieli 3 mstari wa 13. Yesu ni wa thamani kwetu. 6. Yesu ni wa thamani kwetu, anatujibu maombi yetu. Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Utasoma nyumbani haya yote nakwambia. Sababu ya 7, aliacha enzi na utukufu kwa ajili yetu. Aliacha enzi na utukufu kwa ajili yetu. Wafilipi 2:8. Wafilipi 2:8. Yesu ni wa thamani kwetu kwa sababu 8, sababu ya 8, alikubali kufa msalabani kwa ajili yetu. Mathayo 27:45. Mathayo 27:45. Yesu alikubali kufa kwa ajili yetu. 9. Yesu alikubali kudharauliwa kwa ajili yetu. Alikubali kudharauliwa kwa ajili yetu. Isaya 53 mstari wa 3. Na tuliishia 10. Inasema Yesu usamani wetu kwa, yani usamani wake kwetu, alipigwa na kupata mateso makali kwa ajili yetu. Yesu alikubali kupigwa na kupata mateso makali kwa ajili yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaanza leo. Sababu ya 11 ya Yesu kuonekana ni wa thamani kwetu, alitoa maisha yake ili sisi tupate uzima wa milele. Alitoa maisha yake ili sisi tupate uzima wa milele. Yohana 3 ni kitabu ambacho kimezoeleka sana na siwezi kusoma, lakini nitasoma tu hata kama nakihubiri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mmoja amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Natamani niseme na wewe, hakuna kitu cha thamani. Nilizungumza uhai wa jana kwamba unaweza kuwa na watoto sawa, unaweza kuwa na magari sawa, unaweza kuwa na vyovyote sawa. Hata nikasema uhai wa jana kwamba wakati ndio, jamani, nilizungumza uhai wa jana. Mimi sio mtu mgeni sana wa Dar. Mimi zaidi ya miaka kama 5 6 ni mtoto wa Dar, na ndugu zangu wako Dar. Mmoja yuko hapo Chanika na mwingine yuko hapo Mbagala, ambao tumbo moja kabisa tumezaliwa. Siku moja nikatoka Kigoma, nikamwambia bwana mdogo, nasikia hapa Dar es Salaam kuna gari inaitwa Hama. Nilisema wai wa jana, nikashuhudia, nikamwambia nipeleke nione gari Hama. Akanipeleka Kariakoo, nikaiona Hama na ushamba kutoka Kigoma mikoani. Lakini nataka nikwambie, unaweza kuwa na Hama, lakini Hama siku moja utaiacha au nitaiacha. Lakini Yesu Kristo huyu tunayemhubiri leo wa jana na hata milele, yeye hatakuacha. Hata uwe kaburini unaye, ametuandalia uzima milele. Uzima duniani unapita, uzima wa hapa una kikomo, lakini wa mbinguni hautapita milele. Ya. Kama mtu mmoja aliyejaa Roho Mtakatifu, na mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Oh, Thomas na yeye bwana anapendaga sana kujipendekeza kwamba kwa Yesu wake. Acha nijipendekeze kwa Yesu. Nijipendekeze kwa nani? Kwa mashoga au? Nipige nisipige? Acha nijipendekeze kwa Yesu kwa sababu ameenda kuniandalia makao. Alipo yeye na mimi Naweza kumwacha huyo mtu eh? Bwana Yesu asifiwe. Usamani wa Yesu ametuandalia uzima wa milele. Uzima hapa duniani una kikomo. Hapa nilipo nina miaka 50 naitafuta 60. Na nimeokoka bado mdogo. Miaka 10 na kidogo nikaokoka. Ujana wangu wote mzee umemalizika kwa Yesu. Haleluya. Vijana mpo? Oh, mimi siwezi kuokoka bado navunja meno. Utavunjika meno. Unavunja meno. Vijana walio wajanja wanaokoka wako vizuri. Leo jana kuna kituko kilichotokea. Na baba nimemwambia baba askofu, natoka hapa mchungaji msaidizi, natoka hapa napanda gari hapo, kufika Gongo la Mboto zinatengwa ngumi kwenye gari. Haya mambo tena bado yapo. Na mimi na uzee huu nikakimbilia mwisho wa gari, nikasema nafa nakufa. Zilipigwa ngumi jana za kufa mtu, damu zikadondoka, lakini kwa sisi tuliokoka hakuna kupigana, kwa sababu tunaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Yesu ni mzuri, eh? Anabadilisha tabia na mwenendo. Hata ukitembea mchungaji, shikamo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtu mwingine anasema, oh, kwa Yesu hakuna raha. Kwa Yesu hakuna raha kweli? Kwa Yesu. Yesu ndio raha ya mwisho. Mwambie jirani yako, tunao uzima milele mbinguni. Mwambie uzima wa hapa ni wa muda. Na sisi wa Afrika ukishafikisha tu miaka 80. 60. Unaona na kiuno kinapigana na mpwi. Na mpwi. Mwambie bwana, ujana ulikuwa wapi? Lakini ukiwa na Yesu, kwa sababu tunaandaliwa uzima milele, hatufi leo wala kesho, hatuzeeki leo wala kesho. Utatuona hivi hivi tu mpaka tunakufa kwa wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ndio tunakufa. Ngoja nikwambie mchungaji, katika mikoa tata na Sumbawanga ipo. Alafu gonga kwanza hii. Wakampeleka Mwanjala Eden. Mimi wakanipeleka Sumbawanga wenyeji. Miji iliyopinda, unajua kuna miji mingine imepinda ikapindika. Uchawi uko nje nje Sumbawanga. Nikamwambia Mwanjala, hapa afi mtu. Mpigie simu. Sumbawanga anawanga mpaka mchana. Wewe ushaona watu wanawanga mchana wewe? Kuna watu aisha pinda. Nilimwambia Mwanjala mdogo wangu hapa, lazima waelewe kwamba hapa kuna mtoto ambaye amekuja kwa ajili ya kazi ya Bwana, na amekuja mtoto wa Kigoma, lazima Wafipa waokoke. Hata kama wao wanasema hakuna wokovu, sisi tunakiri wokovu upo, waenda mbinguni wapo. Haleluya! Na makanisa tumeacha kwenye wachawi wewe unaiona hii sura ni ya kwanza, ukiniroga nyama yangu chungu. Usisubutu kuila tu nyama yangu. Nyama yenyewe Chungu. Niseme nisiseme? Kwa Baba Askofu Emmanuel nilitangaza majina yangu haya. Ngoja niwaambie, mchawi hawezi kukuroga mpaka apate majina yako matatu. Ndio hivyo. Majina ya kwako matatu, ya baba matatu, ya mama matatu. Ndio anaenda kusemelea kwenye tuguli. Unapatikana. Nikasema mimi naitwa Mchungaji Thomas, nikaacha ile ya uchungaji. Nikamwambia mimi naitwa Thomas fulani fulani, na mama yangu fulani fulani, na baba yangu fulani. Mkaroge. Nina siku 8 napiga injili hapa. Mkiroga naacha maiki. Kwani kuna mtu aliyosubutu? Ilipigwa injili na watu karibuni 20 waliokoka. Minazi mirefu hapo. Sisi hatuogopi wachawi. Na niliwatangazia, mkiniroga nyama yangu hailiki, mtaitema tu. Nakwambia mtu aliokoka alogeki, kwa sababu anaye Bwana, yupo naye mchana, yupo naye usiku, tunalindwa na Bwana. Oh! Wakati huko nyumbani unamwambia Bwana, natamani kulala sasa, nahitaji uweza wako, nahitaji nguvu zako. Maserafi wanashuka, wanaizunguka nyumba mchana na usiku. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hatulindwi na vindunguli, hatulindwi na wachawi, tunalindwa na uwepo wa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, tuna uzima wa milele. Ukimthamini Yesu maishani mwako, Yesu anakuandalia uzima wa milele. Sababu ya 12 ya kuonyesha Yesu na wasamani kwetu. Yesu ndiye mlinzi wa maisha yetu. Zaburi ya 34 mstari wa 7. Niseme nisiseme? Zaburi ya 34 mstari wa 7. Wakati nimejenga kanyumba ka kuanza maisha, kaka, nilianza kujenga kanyumba kadogo nyuma ya baba, nyuma ya nyumba ya baba. Kajenga kanyumba kadogo, kachumba kimoja. Naitwa single, sijui nyinyi vijana sasa hivi naitwa single. Sasa wakati nimejenga kanyumba kale, baba mdogo akaanza kuishi na mimi kwenye yako kanyumba. Mimi nilikuwa nimeshaokoka. Baba mdogo akaniambia, Thomas, hapa hatuwezi kuishi hichi chumba, lazima tuende kwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia, hey, baba. Baba akajidai baba mdogo kwenda kwa mganga wa kienyeji, akaleta ilizi kubwa, kaiweka chini. Na akanionyesha, kaweka chini ya godoro. Baada ya siku 3 tulikuta ilizi iko chooni. Aenda kushuhudia ni kweli na chooni. Na baada ya kuchukua ile ilizi tuliwangiwa hata kabisa. Kamwambia baba, okoka. Wakati mimi nakuja, wakati tumelala wachawi wanakuja, nikaanza kumkemea. Baba mdogo anambia acha kupiga kelele. Nikamwambia acha mimi nipige kelele, Yesu wangu anataka kelele. Bwana Yesu asifiwe jamani. Natamani niseme na wewe jioni ya leo, Yesu ndiye mlinzi wa maisha yetu. Yesu ndio anatulinda mchana na usiku. Na usiogope Wakristo wenzangu, wanangu rohoni, hata mahali ambapo kunasema hapa hapawezekana, panawezekana kwa jina la Yesu. Hata mtaa kama huu mtaa unasema kwamba huo wapo wachawi, kwa Yesu hakuna uchawi. Kuna uchawi? Tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Niko nahubiri minazi mirefu hapo mwezi wa pili tarehe 1.
Siku moja nimelala gesi, wakanitembelea jamaa wakati saa 8 usiku hao hapa. Nyinyi msione sisi wainjilisti tunakutana na changamoto. Msituone hivi. Si mna wainjilisti hapa? Mnao. Kaa naye kona akwambie vituko. Wakanitumia nyoka. Vingunguti hapo au Vingunguti. Wakanitumia nyoka. Nikasema mnanitumia nyoka, nyoka. Mimi nataka mwenye nyoka mkubwa mkubwa ndio aje, sio nyoka. Mnanitumia nyoka mimi. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo na uondoke. Nyoka usiku sana, nyoka ikafutika. Nasimama saa 9 kwenye mahubiri, nikamwambia baba, wamenitumia nyoka watu wa Vingunguti, na ninatangaza mje tena. Kwani walikuja tena? Kimya mpaka mkutano ulipoisha. Nikwambie, mtu aliye na Yesu sio mtu wa kawaida. Tatizo la walokole wa sasa hivi, na mimi nikiwemo Thomas, kwa maana na mimi najihubiria. Mimi siutagage kuhubiri mtu, na mimi najihubiria. Hatumshiki Yesu sawa sawa. Tukimshika Yesu utaona matendo makuu ya Yesu. Utabaki unamshangaa huyo Yesu. Haleluya. Mama mmoja, wakati mimi nimepelekwa Sumbawanga pale mjini kuanzisha kanisa, mama mmoja wa Kifipa, nyumba yake hivi, mimi hivi. Na si unajua sisi wachungaji wakati tunaanza huduma tunapelekwa nyumba ni nyumba tu. Sasa wakati nimehama kwenye ile nyumba ya kupanga, kumbe ile nyumba baba na mama waisha kufa na watoto watano. Kumbe anayewatenda matendo yale ni jirani, anawageuza misukule kuwapikia pombe usiku. Sijui mnanielewa. Sasa mchungaji, mimi nikahamishwa hapa, wakasema kakalokole kamekuja kachungaji. Unajua sisi wachungaji wakati tunaanza huduma tumechoka. Uongo kweli? Ni kweli. Kakiatu kenyewe kanaenda upande mmoja, kasuti mzee. Sasa wakanambia kuna kalokole kachungaji kamekuja akana kazi. Hatuna kazi, hakuna kazi nzuri kama kumtumikia Mungu. Kumbe ile nyumba baba na mama waisha kufa muda mrefu na watoto watano. Wakasema ile nyumba imeshindikana watu kuishi, mwekeni huyo mlokole ameingie humo. Kabla sijaingia mle, nikaomba siku 3, nikamwambia Bwana, nimepata nyumba ya kuishi, na hiyo nyumba nasikia tetesi kuna watu waisha kufa ambao ni warisi wa ile nyumba. Bwana akaniambia ingia kwa hiyo nyumba, nimekupeleka kwa makusudi, utaona matendo makuu ambayo nitakufanyia. Naingia kwenye ile nyumba, baada ya miezi miwili yule mama akaja akaniambia, we mchungaji unatoka wapi? Nikamwambia nimetoka wapi? Mimi nimetoka mbinguni, nimetumwa na Bwana wa mbinguni. Akasema kwa nini sisi tunasikia ni mtu wa Kigoma? Nikamwambia hey, mimi ni mtu wa Kigoma lakini ni mtoto wa mbinguni. Asema acha kuomba usiku. Akasema acha kuomba usiku. Nikamwambia mama, sisi chai yetu ya kunywa asubuhi na jioni ni chai ya kuomba. Sasa unaponikataza nisiombe usiku, kwani mimi nalala kwako? Asema utakiona. Mama mtu mzima ataniambia wewe utakiona. Nikamwambia mimi nitakiona. Sawa, tupeane muda wa mimi na wewe. Nikamwambia, yeye akasema tupeane muda na mimi nikamwambia tupeane muda. Mimi nikatamka ndakupa mwezi huu mmoja. Tuone atakayehama hapa kati ya mimi na wewe. Wewe si nyumba yako na mimi ni mpangaji, tuone atakayehama hapa ni nani. Na nikamwambia mama, kama ukuokoka utapata shida. Kilichotokea baada ya mwezi mmoja mama ameondoka. Alikufa kwa pressure. Acheni watumishi wa Bwana. Mnasikia wanangu? Ukiwa mtumishi wa Bwana, Mungu hawezi kukudhalilisha. Mnasikiliza ninavyozungumza? Kwa sababu tunalindwa na uwepo wa nini? Mungu yuko pamoja. Mungu anatutetea. Shikamana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 13. Yesu ni wa thamani kwetu kwa sababu Alienda kutuandalia makao. Yohana 14 mstari wa kwanza 3, utasoma nyumbani. Huyu Yesu ni wa thamani kwetu kwa sababu alienda kutuandalia makao. Makao ya hapa jamani ni ya muda. Makao ya hapa ni ya muda. Makao ya hapa yamejaa shida, yamejaa tabu, yamejaa dhuluma. Haya makao tulionayo hapa duniani. Lakini makao ya mbinguni hayana kifo wala msiba, hayana magonjwa wala nini. Yohana katika kile kisiwa cha Patmo akasema, nikaona watakatifu wa Bwana wakafutwa machozi yao kwa yale ambayo waliopitia ya duniani. Natamani niseme na wewe jioni ya leo, Yesu huyu ameenda kutuandalia makao. Makao ya hapa sio makao wala yalipi, lakini ya Yesu yanalipa. Changamoto tunazopitia zitaisha. Ipo siku moja utafutwa hilo changamoto linalokupitia. Utafutwa machozi. Yesu atakufuta. Mbinguni kuna makao mazuri. Natamani niseme na kanisa la Bwana, kaza mwendo, mbinguni kuna makao. Ya hapa duniani ni ya muda. Haleluya. Bwana Yesu akusaidie mpendwa. Kazana safari hii, usirudi nyuma, usikate tamaa, usimwache Yesu kwa sababu ya changamoto aidha shida unayepitia. Changamoto unayepitia inawezekana sawa, lakini nataka nikwambie, nataka nikuhimize leo, kaza safari, kaza mwendo. Yapo makao ambayo yana chuki wala yana hasira wala yana magonjwa wala hakuna kifo. Mbinguni tutafutwa machozi tunayepitia. Mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe. Naenda kumaliza. Hizo zingine nikipata kibali nitakuja kuhubiri siku nyingine. Mbingu zikisema nitarudi, zisizosema kama zikusema basi. Sababu ya mwisho nimeacha zingine, lakini unielewe. Labda unaweza kusema Mchungaji Thomas alituambia 20, kwa nini amesema tu 14 au 17? Napenda kumsikiliza Roho Mtakatifu. Yesu ni wa thamani kwetu kwa sababu katika Waebrania ile 2 mstari wa 3 anasema, je, sisi tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tunamthamini Yesu, aidha mthaminishe Yesu. Yesu ni wa thamani kwetu kwa sababu ametuandalia makao na ametuandalia jamani wokovu. Sisi hatutaweza kupona, tutapona kwa sababu tunaujali wokovu. Tena wokovu mwenyewe sio mdogo, ni wokovu mkuu namna hii ambao ulinenwa na manabii. Hata malaika mbinguni wanachungulia. Mtu ukiokoka mbinguni wanapiga kelele. Natamani niseme na wewe jioni ya leo, natamani nikuhimize rafiki yangu na mwanangu katika rohoni, jali sana wokovu. Hakuna kitu kingine cha maana kama wokovu. Uzima wako uko katika wokovu, kupona kwako kuko katika kupona, kuko katika wokovu. Nilisema wai wa jana, Yesu ni mzuri kwetu kwa sababu anatuponya magonjwa, anatulinda, anatutetea wakati wa shida, wakati wa taabu. Naomba usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Usiache wokovu hata kama unapitia changamoto.